Bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele inayotokea mbele yake. Asante. Bwana, yanayoendelea huko Instagram ni mazito sana, makubwa kuliko ukubwa wake. Nikisema makubwa kuliko ukubwa wake, ninazungumzia vita inayozidi kupamba moto siku baada ya siku. Vita hii inahusisha nguli wa mziki kutoka hapa Tanzania na watu wanaofanya bora kabisa kwa Afrika Mashariki, ikiwa inamjumlisha Harmonize, Alikiba na Diamond Platnumz. Kama tunavyoweza kufahamu, kwa siku za karibuni hapa, siku chache zilizoweza kupita, Alikiba aliweza kuachia ngoma yake na kwenda kwa jina la Mediocre, ila kwa kipindi kirefu sana aliweza kukaa kimya kama vile bifu lao la Alikiba na Diamond Platnumz kama vile limeisha. Sikwambie mtu, lile jini la bifu limerudi tena, bifu liko pale pale, yani shughuli bado nzito yani. Tena hii inachombezwa kutokana na ile ngoma ya Alikiba inayokwenda kwa jina la Mediocre, kuna ujumbe mle unamhusu Diamond, na pia katika nyimbo ya Diamond inayoitwa Haunisumbui kuna ujumbe mle unamhusu Alikiba. Ukisikiza kwa makini unaweza kupata maana ya hichi ninachokizungumza hapa. Tukiachana na hayo, tuhamie upande wa tatu. Upande wa tatu tunaenda kumgusa Harmonize, Konde Boy, mjeshi kutoka Mwanza huko Chitoholi. Bwana kijana huyu aliweza kulelewa katika WCB Wasafi. Hii ni recording label inayosimamiwa na CEO na founder Diamond Platnumz. Mwanzoni mwa wiki hii Harmonize aliweza kusema kwamba ngoma yangu inayofuata itakuwa kali sana, yani itakuwa ya moto na hakuna mtu ambaye atakayeweza kukaa kimya. Yani kila mtu ataweza kuimba, ataweza kucheza, sio wazee, sio watoto, sio wanawake, sio wanaume, hivyo yani. Pamoja na hayo, japokuwa ngoma hiyo haijatoka, Harmonize bado anaendelea kuipa kachachandu ngoma hiyo ambayo haijaachiwa. Anazidi kupost kila saa, kila wakati vitu ambavyo vitakavyoweza kufanya mashabiki na watu wengine waka keep attention kwa kusubiria ngoma hiyo. Na watu bwana wanaisubiria kweli kweli hiyo ngoma. Hiyo ni siri tu nimekuibia kutoka kitaa. Watu wanaisubiria kweli kweli ngoma, wajue ni kitu gani Harmonize amekiimba humo ndani humo, yani mpaka anaipambiza hiyo ngoma ya kusema kwamba kila mtu ataweza kuiimba, yani kuanzia wazee, watoto, vikongwe, kila mtu ataweza kuicheza na kuiimba, maana itakuwa nyepesi sana kwenye kushikika. Sambamba na hilo, Harmonize aliweza kuandika kijembe fulani hivi ambacho kinamhusu Diamond na Alikiba. Harmonize aliweza kuandika maneno yafuatayo na kuweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram: Malijendi wamerudisha vita, wanahofia jeshi anawapita, bila sababu wananikunjia ndita. Huo ni ushamba. Ukiweza kuufikiria na kuuchambua ujumbe huo, unakuta kwamba malijendi wamerudisha vita, vita vya Alikiba na Diamond ambao vita vyao vilikuwa vimekaa kimya kwa muda mrefu, ila kwa siku za karibuni wameonekana wakitupiana vijembe kupitia nyimbo zao. Wanahofia jeshi anawapita. Si unajua jeshi alikuwa chini ya Diamond Platnumz na sasa hivi ameweza kutoka kwamba anajisimamia mwenyewe, na tangu atoke bado ngoma zake zinafanya poa sana, yani zinakamata chati nyingi sana za nje ya nchi na ndani ya nchi pia bado iko vizuri. Kwa hiyo ndio nimewaambia hivyo kwamba wanahofia jeshi anawapita, bila sababu wananikunjia ndita. Huo ni ushamba. Na hiyo kitu inakwenda sambamba na nyimbo yake ambayo amesema ataweza kuiachia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2020 itakayokwenda kwa jina la Ushamba. Kitu hiko aliweza kusema baada ya kuposti katika Insta story yake Harmonize na kuandika kwamba tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2020 ni siku ya washamba duniani. Kwa hiyo hiyo kitu inaonyesha tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2020 Harmonize ataweza kudondosha chuma kingine ambacho kitakwenda kwa jina la Ushamba. Naam, Ushamba. Na watu wengi sana wanasubiria huo ushamba, wauone ushamba wa aina gani. Ushamba wa kwanza ameshautaja, amewataja Alikiba na Diamond kwamba ni washamba wanarudisha vita vya kizamani. Sisi tunasubiri huo ushamba mwingine ndio tunausubiria kwa hamu hapo, kwa sababu namna hii anayoitumia Harmonize kuachia ngoma yake, pia Alikiba alitumia kwenye kuachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Mediocre. Kama una kumbukumbu nzuri, Alikiba alikuwa anaposti baadhi ya picha fulani hivi ambazo zimeandikwa ujumbe, na huo ujumbe unapatikana katika nyimbo yake.
Mfano, aliweza kupost picha hii hapa hii ambayo imeandikwa ushamba mwiko kwa mtoto wa Kariakoo, na ujumbe kama huu unapatikana katika nyimbo yake akiwa ameuimba katika nyimbo yake ya Mediocre. Ndio maana hata Harmonize ameweza kuona hiyo ni njia nzuri ya kuweza kuboost nyimbo yake ikija kutoka iweze kupata viewers nyingi na iweze kuhiti kirahisi zaidi. Ila malegend hawajaweza kumjibu chochote kile. Malegend ameweza kukaa kimya na kuweza kumsikilizia. Kama Diamond Platnumz hajaweza kumjibu chochote, maana angeweza kumjibu na kitendo kile cha kumjibu tu cha kuweza kumsaidia kumboost na kuweza kuiboost nyimbo yake ikiweza kutoka. Ila malegend wameweza kujielewa na kukaa kimya bila hata kuiongezea kiki nyimbo hiyo. Wameweza kumwacha yeye mwenyewe, anasema nyimbo yake itakuwa kali, itakuwa hiti, kila mtu ataweza kuimba, kwa watu wanamsubiria bwana. Achia goma watu tulisikie kweli au mizinguo tutambia tambia afu hatukuelewi. Japo mashabiki wa pande mbili wameweza kumjia juu, mashabiki wa Diamond wameweza kumjia juu kwamba wewe ulikuwa mwanetu, mtu wa WCB Wasafi pale pale, yani wewe tumekukuza wenyewe, ila sasa hivi unatupiga vijembe, tunakuwa hatukuelewi, yani mambo yako sio, mambo yako meusi. Mashabiki wa Kiba pia wenyewe wameweza kumwambia unavimba sijui nini, utashuka tu mwisho wa siku, sijui King ipo juu, kitu kama hicho yani. Hivyo yani, mimi sina cha ziada, nikuache uwe na siku njema, ila usiweze kusahau kusubscribe na kuturn on post notification ili pindi matukio mengine nitakapoweza kukuwekea katika ukurasa huu uweze kuyapata kwa wakati. Chao. Bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele inayotokea mbele yake. Asante.